Mazingira katika shule hii ni ya kutamausha. Taswira unayokumbana nayo shuleni humu ni majengo mabovu yenye kuta zinazoporomoka ambayo hutumika kama madarasa kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la tano. Ukosefu wa miundombinu inayofaa imewalazimu wanafunzi hao kukaa sakafuni bila kujali vumbi.
Ukishamaliza O, twende U.
Uvamizi wa funza kwa wanafunzi katika shule hii ukiwa tisho kwa masomo na afya yao. Kinaya ni kwamba shule hii ilianzishwa miaka 10 iliyopita, kuanzishwa kwake kukiwa njia ya kuwapunguzia mwendo wanafunzi waliokuwa wakitembea mwendo mrefu kwenda shuleni. Mwalimu mkuu shuleni humo Dennis Waswa anasema licha ya serikali kuu kujitolea kufanikisha elimu ya msingi bila malipo, ustawi wa miundo msingi umesalia kuwa changamoto kubwa.
Moja linatumika kama darasa la 8. Humo ndani kuna afisi ya mwalimu mkuu na nyuma yangu kuna afisi ya naibu wa mwalimu mkuu. Lile darasa jingine linahifadhi wanafunzi wa darasa la 7 na wanafunzi wa darasa la 5.
Shule hii ambayo sasa ina jumla ya wanafunzi 405 ina vyoo viwili pekee, baadhi ya wanafunzi wakilazimika kujisaidia kwenye vichaka.
Na tayari hiyo shule pia wana mpango wa kununua shamba, na tunaamini wakifaulu pia hiyo tunaweza kuwasaidia.
Uhaba madarasa shuleni humo sio changamoto bali tatizo kuu. Yamkini shule hii inaarifiwa kuwa kando na ufadhili wa CDF wa madarasa mawili kwa kipindi cha kifedha mwaka 2016-2017 haijawahi kupata ufadhili wowote, hali ambayo sasa mamlaka husika imetishia kuifunga shule hiyo kwa kuwa inadhuru maisha ya wanafunzi.
Darasa ambalo wamejenga jipya ambalo halijakamilika pia lina wanafunzi wa darasa la 6, na ikiwezekana tunatarajia kuligawa mara mbili lichukua wanafunzi wa darasa la 4 na 6 hao.
So those are some of the ways that we have already learned how HIV is spread. So today we want to look at
Katika shule hii madarasa mawili yaliyojengwa na CDF yamegawanywa na majamvi kuweza kusitiri madarasa mawili, lingine likigawanywa kutoa nafasi ya afisi ya mwalimu mkuu, naibu wake, na nafasi iliyosalia ikitumiwa kwa wanafunzi wa darasa la 8.
Can you say asymptomatic? Asymptomatic.
Mwalimu mkuu anasema kutokana na hali hii shuleni walazimu wanafunzi kubeba samadi na kuitandaza sakafuni kila siku ya Ijumaa ili kupunguza funza ambao wamewavamia.
Jiggers wanapenda sana kuimarisha uzazi wao kwa vumbi.
Kuwepo kwa shule kama hizi huenda ikapelekea malengo au ruwaza 2030 ya serikali kuhusu miundombinu katika shule nchini ikakosa kutimia.
Shule hii ya msingi ya Eshianini, eneo bunge la Butere, ni kati ya shule nyingi nchini zinazokabiliwa na uhaba wa madarasa na madawati, wengi wa wanafunzi wakilazimika kukaa sakafuni. Hii ikiwa ni changamoto kwa viongozi waliochaguliwa. Nikiripotia Citizen Nipashe kutoka Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.